Hivi nadhani kwa nini eti mzee wangu? Anataka ufafanuzi.
Ufafanuzi kama upi?
Anasema kwa nini yani Simba wanaongezewa dakika nyingi? Mzee maono yake yeye anavyosema hivi.
Ni kweli ndio anaongeza dakika nyingi. Mechi ya juzi kaongeza dakika ngapi?
Ziliongezwa 9.
Sio 13.
Kibao kilinyanyuliwa 9.
Ah, kibao kimenyanyuliwa 9 za uwanjani pale. Kibao kimenyanyuliwa 9 za uwanjani pale mpaka mpira unaisha.
Mpaka 103.
Na kipa anagewa kadi nyekundu. Dakika ngapi ilikuwa mpaka mpira refa akamaliza?
Kuna kanamna eh?
Mimi siwezi kujua. Ila kanamna pale kipo. Baada ya dakika 9 zimepigwa dakika 13 za nyongeza pale. Kwa nini inakuwa hivyo? Tuchukulie umesema ya Yanga kipindi anafungwa na Azam. Kumbukumbu yako mechi moja ndio kaongeza dakika nyingi. Simba ana mechi ngapi dakika nyingi anacheza? Wewe umesema ya Azam. Mbona usemi nyingine?
Ndio nilikuwa nakumbuka kumbuka.
Kwani kacheza na Azam peke yake? Kacheza na Azam peke yake hii ligi?
Hivi mechi gani nyingine Simba kaongezwa dakika nyingi?
Mzee umemsikia hapa? Mimi nimemkumbusha juzi, ya juzi kaisahau.
Hii ya juzi si ndio ya juzi juzi bado ipo hii.
Kipa kagewa umeme. Na dakika 13 zimeongezwa. Shida ilikuwa nini?
Siko napoteza muda.
Wewe nimekuja kwako wewe, wewe unaikumbuka ya Azam. Yanga akacheza na Azam peke yake.
Azam ile. Sasa mechi nyingi
Hizo zingine
safi kabisa, inaweza safi kabisa. Hata Simba safi kabisa.
kacheza ngapi? Mbona na nyingi anaongezwa? Sababu nini?
Hata Singida waliongezewa 8. Singida na wenyewe bwana waliongezewa 8 juzi hapo.
Ah, sawa, wameongezewa 8, lakini pale dakika zilizocheza pale juzi shehe sio 8. Pale dakika pale tulikuwa tunaangalia ubaoni dakika 9. Uwanjani mpaka zinaisha 13. Shida ilikuwa nini?
Hatari. Bwana leo JKT leo wamesema kwamba wanakwenda kuhakikisha kwamba Yanga kile ambacho wanatarajia ni tofauti kabisa. Kocha Ahmed Ally amesema atawaheshimu, lakini pointi 3 wanazihitaji.
Anahitaji nani?
JKT.
Akishinda JKT kesho njoo hapa.
Halafu
Njoo tuongee hapa. Akishinda JKT kesho
yani akishinda sasa anakuja ndio kufanyeje? Sababu niambie, labda kuna ahadi unataka kuweka mzee.
mimi nitakupa hadi nitakununulia hata soda shehe.
Sasa mzee, soda kweli je, kazi JKT kama fanya kazi nzito kweli mafande wale.
Utakalomkia nauli yako ya kuja na kurudi na soda utakunywa hapa.
Bwana hebu taja namba ili tutunze receipt hapa.
0655 17 20 07.
Bwana hii receipt imetunzwa.
Naitwa Azizi.
Azizi, receipt imetunzwa.
Na mimi nashukuru itunze, naomba kesho uje. JKT akishinda kesho njoo hapa.
Shinda. Unatoa nauli.
Natoa nauli ya watu wote wawili mliokuja ya kwenda na kurudi. Na supu mtakunywa hapa akishinda JKT.
Ai ai ai. Bwana Azizi tumetunza receipt yake.